So all I'm trying to say is whenever my wife is, wherever I am, as long as it's our product and you're doing what you're doing, just don't bring your clout chasing up over there. Unanielewa? So to respectiane, respect my hustle, I respect your hustle.
Mambo vipi?
Chukua, shika ushike.
Mambo vipi DJ Mo?
Mambo poa sana.
Mambo vipi? Unafeelaje vile unaona album imekuwa successful?
Imekuwa poa sana, asante sana. Pia ni nyinyi mmeona imekuwa poa, si ndio eh? Ni kuchoka tu, and so as I told you ilikuwa different. Na pia as I told you kesho the first song inatoka 12. So keep it locked on Size 8's Born page. YouTube.
Lakini tukiangalia bro, wife ni mtu ako na energy sana.
Yes.
Unampea nini bro?
Kazi tunapiga kwa mpigo, lakini kila kitu iko sawa. First of all, unajua pia amekuwa na energy from day one. Two, when you're on stage, Holy Spirit akikuja, you get that side. Three, if you love what you do, you're not you are haikangi ni kama unafosiwa kujihype yourself. So all those reasons na feel ndio inampatia energy.
Mmeweza kuachieve ile kitu mlikuwa mmepanga kuachieve leo kwa album launch?
Yes, yes. Tumeachieve because wale wasee wote tuliinvite wamecome. Only few, like five hawaja come. Second, we just wanted a very intimate album launch. Then all the other Kenyans will be watching it from kesho. So we achieved because some guys showed up. It went well. Sound iko sawa, screens iko sawa, lighting iko sawa. And you see pia message imefika home because at some point unaona vitu zilienda poa, Holy Spirit took place. So it was nice. We are really happy.
Yeah. What was the highlights kwako? Ile kitu imekuwa highlight kwako ni gani kwa hiyo event?
Kwa highlight, at some point kuna ngoma fulani nimeona wasee wamependa sana pale na I didn't expect hiyo ngoma ndio watu wanapenda sana. So to me that's highlight. Ile ngoma wameimba na Peter Blessings, it was just highlight for me. Yes.
Okay, how long did it take you guys to arrange everything, the location, kila kitu? Nilikuwa naangalia jana kwa Insta story zako, by 4 a.m. bado ulikuwa on huko umelala to ensure everything was okay.
I love supporting my wife, and so as you can see, the whole of this week, kama unanifuata, I wasn't around the whole of this week. Nilikuja, sikulala, tukaenda job ingine. I was here till 5, but organizing this whole thing imetutake 2 weeks. Yeah, it's been 2 weeks kuweka event pamoja, and so yeah, that's it. So 2 weeks, but planning imechukua kama 3 months plus.
And approximately imewa cost kama how much?
Si pesa mob, around 3.2. But cause zingine pia tulipata sponsors here and there, but it was a good thing.
3.2 million.
Yeah.
Okay.
Hiyo si pesa mob kwako?
Si pesa Mungu, si pesa mingi ukiweka kwa kitu unapenda. Unajua you need even yourself as a brand. Sometimes when you invest a lot kwa nini yako, that shows you love yourself. Now the more you invest, the more it comes back. Yeah, so yeah.
Tukiangalia kwa producers tumeona umework na producer Jackie B sana.
Yeah.
Kwa nini ukamchagua yeye sana?
Funny enough, producer wa my wife ni Teddy B. But for this album, when he went to do two songs, wali connect sana na Jackie B. And you see sometimes music is how you connect with your producer.
Yeah.
So ndiye alifanya nini mob, Alexis alifanya kadhaa, Jackie B akafanya hizo zingine. So I think the way they connected in the studio, and so she decided to kumaliza na yeye. And who am I is just support.
Okay, tukimalizia DJ Mo, tumeona event ikiendelea umekwazika sana na chairman wa gospel ni Ringtone hapo.
Chairman wa nani?
Because tukiongea pale awali ulituambia umealika Ringtone Apoko na in an interview yeye alisema amekuja hapa kwa sababu yako because you guys are good friends, na tumeona umekwazika sana.
Nani alichagua chairman? The problem is, if you're friends, let us be friends. Na ukifeel ni kama unaenda kuongea against ama kitu against my wife, then unanitouch place wrong. Unanielewa? And as, if you're friends and you're men, we have to make sure that we protect our people. Si unanielewa?
Yeah.
Hata nyinyi mnajua hivyo, hata wewe unataka chali yako akuprotect. So when you just come out here and say, oh, sijui Size 8 alifanya ka nini nini nini, hiyo inaenda wrong. Unaona, ni venye tu nimeokoka ingekuwa mbaya, but ilienda venye ilienda, and he knows mi sipendi kucheza, anajua tunapenda boundaries, eh? Ukiweka boundaries. Again, you can't be clout chasing every time you go to every event. Unanielewa? Every event lazima kuna kitu ulifanya ukafanya ukafanya. You must be able to kuchagua. Wase wengine yani si tumetoka street, unaelewa? So ukifanya hesabu zako, angalia zile vitu za clout chase na event si za clout chase. And
Okay, do you feel like Ringtone alifanya on purpose so that he can trend?
for me, I don't know, but you see the problem when I was told, I was like, you don't have to take advantage of this because some of us tumetumia pesa mob sana. You can't be sa ile event inaendelea unaita wasee nje kuambia ujinga, unaelewa? So that's why I had to do what I needed to do. Na isipokuwa ni wasee wangu walinisimamisha, it would have been bad. So all I'm trying to say is whenever my wife is, wherever I am, as long as it's our product and you're doing what you're doing, just don't bring your clout chasing up over there. Unanielewa?
So turespectiane, respect my hustle, I respect your hustle. Unanielewa? Na venye nimesema watu wengine tumetoka street. Unaona ni venye tu ni Mungu ametuweka tu tukakuwa humble.
DJ Mo, ningependa kwanza kusema congratulations for the Gospel Anthem album launch.
Asante sana.
Na ningetaka kuchukua hii fursa kuuliza Size 8 anaweza pewa fursa ama akapata fursa anaweza kufanya na msanii wa secular? Kwa sababu nauliza hivi, nimeona msanii mmoja anajulikana kama Yani amekuwa hapa, maybe kuna project ama kuna kitu mnapanga?
Wamefanya song and that's what I'm saying. The moment you guys were outside, they were performing with Ian on stage. Unaelewa? So they have done a song and as you know, Ian is very deep when it comes to stories of God. Wasi wengine wanaweza mjua na above the head nini, nini, but this guy is very deep when it comes to stories of God. Ametoka actually kwa familia ya Pasi. But you see when they went to Eldoret for some event na Ian alikuwa, funny enough, they went to the studio, they started singing that song and Yani wrote that song 5 years ago. Unaelewa? So they connected, they did, and she's very selective when it comes to the people she collaborates with. Unaelewa? So they connected, they did the song. It's one of the deepest song, the ones few songs zenye mimi napenda hapo hivyo. And so that shows her work is ministry, is real ministry na evangelist. Hachagui ati yo what, as long as mnaimba word, as long as the message is right, she would do a song with anyone. I think ameonyeshana waziwazi.
We understand that your wife ni mtumishi wa Mungu kwa sasa.
Yes.
How is that to you?
Mbona unamaanisha kwa sasa?
Yani alikuwa ashakuwa mhubiri sasa.
Oh, amekuwa mhubiri sasa. It's a good thing, it's a good feeling as I said, ukikuwa na pastor mapepo inakuwa inaona disaster. Si ndio?
Okay.
Eh.
Okay, from what happened earlier, kuna watu probably wame feel like you would have handled the situation in another way. Maybe ungemuita kando umwambie, "Ringtone, this is not how you do."
But we don't have to do things because people think that's the right way to do things. Maybe me, I felt I needed to do that. Maybe me, I felt I needed to do that because now I needed to tell him what I feel. In fact, nilikuja nikamtoa vizuri pole pole, nikamwambia wacha Kenya unafanya. So saa zingine ukikuwa ni kichwa ngumu then we can apply something else.
Okay. Album inapatikana wapi, DJ Mo? Ongea na mafans.
Oh, album inatoka kesho, leo ni Sunday, eh? Kesho itakuwa base. Kesho ni Monday, itakuwa base 10 a.m. By Safaricom platform base. And then after 4 days itakuwa Boomplay. So itapatikana hapo and then the rest of the songs mtaziona kwa YouTube yake, the videos versions.
Okay.
Yes.
Asante sana DJ Mo.
Yeah, nashukuru. Tuko sawa eh? Asanteni wase.
Thanks, DJ Mo.
Kufika mahali tumefika.
Kuna album inaendelea. Wacha nikwambie wewe.
This album launch kwa sababu tumekuja kumsupport Size 8. Size 8 ameita men of God to go on the pulpit and dedicate her album.